Dodo, Dodo, no, Dodo, Kaa basi kwanza, kaa kwanza.
Dodo, sikiliza basi.
Dodo, no, no, msipigane bwana.
Yangu
Kaa bwana.
Dodo,
Dodo, kaa, kaa chini.
inaniuma sana.
Dodo,
Mwanaume umechukuliaje?
Kaa chini.
Dodo mpenzi, Dodo mpenzi wangu nisikilize.
Anaogopa unakupatia nini wewe? Unaogopa bana.
Dodo, Dodo.
Dodo mpenzi wangu nisikilize basi. Ablaze, hii inaweza ikawa AI nakwambia.
AI, kuna AI gani ya hivyo?
Sikiliza bwana. No, no, sikia, sikia. Dodo, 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 subiri kwanza.
Kuna AI gani ya hivyo?
Sikiliza Dodo, sikiliza Dodo, sikiliza.
Dodo, Dodo, Dodo.
Acha tushike.
Kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Please naomba gusa alama ya kengele subscribe ili tuendelee kuwa pamoja.
Mshikaji, atoka ashafika, msipigane, sikia.
Ndio. Unaona ameshaniumiza.
Tulia, tulia. Pokea simu kawaida, ongea kawaida. Mpokelee simu. Mpokelee, anapiga, atoka ashafika. Msipigane jamani. Ah.
Ameshaniumiza.
Dahem, pole pole. Jamaa, acheni mzee, mwambie mwelekeze.
Alo.
Halo? Eh, nimefika hapa.
Au ndamleti kaeka tena nani?
Ni wapi? Maana sielewi. Naona nyumba nyingi tu. Nyumba ipi?
Kuna kwenye geti jeusi, ingia nyumba yenye hilo geti jeusi.
Mbenge wiki jeusi. Kule.
Yenye geti jeusi, nyumba nyeupe.
Eh, hiyo nyumba nyeupe, kuna viatu vingi nje hapo mlangoni.
Mwambie kuna viatu vingi.
Ah, sawa nakuja.
Sasa msipigane, jamaa anakuja, tulieni. Hebu acheni hizo basi.
Yaani unaona anaongea upuuzi kabisa mbele yangu.
Anasema ukweli. Huyu anaongea ukweli, anampenda mshikaji. Sasa tulieni.
Huko ni kutojielewa, ujielewi we dada we kumbe.
Ah. Toe mtu subirini jamani mshikaji, kwa sababu amesema ameshafika. Hapo dakika moja tu anaingia ndani, anafika sasa hivi atagonga mlango hapo. Sasa akifika hivi na nyinyi mnagombana gombana na kwa sio kitu kizuri. Nasoma. Tulieni tuongee tupate mwafaka. Masuala kuingiliana ingiliana mwilini hivi sio kitu kizuri. Ima anakuja mshikaji kafika. Nasikia mtu. Karibu. Karibu mwanangu, karibu. Wewe unakuaje mzee?
Shwari.
Kama kaa.
Kama kawa.
Karibu sana mwanangu.
Mama mdogo yuko wapi?
Bwana usijali mwanangu. Usijali, usishangae kwa nini tupo hapa tuna shoot sijui nini. Kamera kamera, kuna kipengele tuko nacho hapa tunazungumza. Umeona?
Sahihi.
Tunapiga tu story then tujue tunafanyeje. Kwa usishangae, ni vitu tu vya kuzungumza mwanangu. Nisaidie kitu kimoja hapa. Mama uvae mic. Iko kiko ndani. Yeah, usishike kwa juu yake. Yeah. Usishike kwa juu. Usisaidie kitu tuongee hapa mwanangu. Yes. Sasa mwanangu, hapo kuna kipengele sawa.
Mm.
Na sababu ya mimi mpaka nani bidada hapa nimemuomba akupigie simu, mimi ndo nimemwambia akupigie simu.
Mm.
So kama anaumwa hapana, huyo haumwi, ila tumekwambia hivyo ili uweze kufika hapa. Umeona?
Mm.
Yeah. Swala ambalo tuko nalo hapa tunahitaji tu maelewano. Shansoma mimi dada yangu huyu, kwa tupo hapa tunahitaji maelewano.
Mm.
Bila shaka mwanamke wako na huyu ni shemeji yako.
Mm. Ndio.
Unamfahamu fresh.
Ndio namfahamu.
Mimi naomba nikuulize swali. Wewe na shemeji yako huyu mnafahamiana vipi?
Namfahamu kama best yake, rafiki yake Zuu.
Rafiki yake.
Yeah.
Ukiachana na urafiki, kuna chochote kinachoendelea katikati yako wewe na huyu?
Hakuna.
Hakuna.
Sijaelewa kwanza hii nini yani hapa.
Yaani hapa tu tunazungumza, huyu si mwanamke wako?
Ndio.
Huyu ana lalamiko lake.
Mm.
Nansoma. Alinitafuta bwana Blaza Zompa, mimi na kipengele changu bwana, kuna moja mbili tatu. So tupo katika hali ya kukiweka sawa ili tujue tatizo lilianzia wapi.
Sahihi. Sawa.
Unaona? Ndio maana nimekuuliza wewe na Zuu katikati yenu kuna chochote kinachoendelea ambacho bidada hapa hakijui
Hakuna kinachoendelea.
zaidi ya ushemeji tu?
Mi namjua kama shemeji yangu Zuu.
Unamjua kama shemeji yako.
Yeah.
Tofauti na hapo hakuna kinachoendelea. Kwa tofauti na hapo hakuna kinachoendelea kwa maelezo yako. Mimi mwanangu nataka nikwambie kitu kimoja. Tupo katika hali ya kujenga.
Ndio.
Kama kipo kitu ambacho sisi hatukifahamu, Mimi ningeomba basi utuweke wazi, tuzungumze, tujue namna gani ambavyo tunaweza tukaweka sawa.
Mm.
Kwa sababu lalamiko la bidada hapa ni kwamba wewe unatembea na Zuu. Zuu amekuja hapa na pia hatujaelewa nini ambacho anakisema. Sasa mimi naomba wewe ndio useme ukweli. Umeona? Kwamba je, ni kweli unatembea na Zuu? Ndio lalamiko la mwanamke wako.
Mimi nitembee kweli na shemeji yangu? Wewe unaona kweli kimaisha ya kawaida ni ustaarabu
kutembea na shemeji yako?
Yeah, ni shemeji yangu, namuheshimu kama shemeji yangu.
Kwa hiyo huwezi kutembea na shemeji yako.
Siwezi kutembea na shemeji yangu.
Na wewe na Zuu hamjawahi kufikia katika situation ya kutongozana labda ama nini?
Hakuna kitu kama hicho. Namuheshimu sana Zuu.
Unamheshimu sana Zuu?
Kweli, namheshimu.
Unamsikia Ima? Ima, si unamwona lakini shemeji analia hapo. Eh?
Namuona analia.
Ushawahi kumuona katika hali kama hii analia hivi? Yaani mpaka analia maana yake anakupenda na kuna kitu ambacho yeye kinamuumiza. Ushaelewa? Kuna kitu ambacho yeye kuna kina nini? Kinamuumiza na amekigundua hicho kitu kama kipo. Sasa kusema kweli kwenu nyinyi ukweli ndo mtakapofanya hili jambo sisi tulimalize kwa urahisi. Ushaelewa? Ndio maana nakuuliza, je, wewe na Zuu kuna kinachoendelea katikati yenu? Zuu amekataa na wewe nataka nijue.
Narudia tena. Mimi na Zuu ni mtu na shemeji yake, hakuna kinachoendelea. Nasisitiza, napigia na mstari.
Kwa hiyo huyu ana wivu maana yake.
Labda akasikiliza maneno ya watu. Si unajua binadamu.
Wewe mwanaume una hata haya jamani. Yaani hata uogopi unapoongea uongo.
Uongo gani tena?
Mbona nyinyi wanaume mna tamaa sana jamani?
Kwa hiyo huyu ana wivu maana yake, anasema yani anahisi kwa sababu ana wivu. Lakini ukweli hauko hivyo, si ndio hivyo?
Dodo, mimi ninavyokupenda kweli ni kuchiti kwa rafiki yako.
Unanipenda wapi?
Nakupenda kweli Dodo. Wewe uamini. Mpaka umekuja huku.
Yaani ukisema hivyo ndo unanitia hasira sana. Yaani unipendi, unipendi. Umenielewa?
Mimi nakupenda Dodo.
Kwa hiyo wewe unasema huwezi kumchiti.
Siwezi nikamchiti Dodo. Dodo nampenda sana. Yeye mwenyewe
No, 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 jamani.
Ndio.
Jamani. Dodo
Yaani anasema uongo mbele yangu.
Dodo,
Dodo, Dodo sikiliza basi.
Dodo. Nisikize kwanza. Nisikize kwanza. Usilie. Usilie Dodo, kila kitu kitakaa. Tunazungumza taratibu tutaweka sawa. Mimi nataka mimi ningetamani yani wewe ndio ufunguke. Unaona? Anatamani wewe ufunguke kama kuna kitu kizungumze tukiweke sawa, kwa sababu unaona anavolia mwanamke wako kama hivi sio picha nzuri bwana.
Oh, blaza, mimi naweza nikakuonyesha message na huwa ambavyo huwa na chat na mdada.
Kwa ni
Sijawahi kuchati chochote ambacho kinahusisha sijui namna gani au vipi. Hakuna. Ngoja nikuonyeshe.
Hem, sikia, ngoja kwanza.
Soma message.
Hapa kuna message. Lakini namba zake kumbe unazo.
Namba zake.
Hapa message tunaona habari, sijui nini, sijui. Yaani message ziko mbili tu, hamna message tena hapa. Hii mlikuwa mnasalimiana tu.
Amefuta.
Hamna message. Kwa hiyo hamchati.
Huwa hatuchati. Mimi ni shemeji yangu na mheshimu.
Hatari. Sasa sikia. Namba ya simu yako, nipe zile picha. Nipa simu yako, nige zile picha.
Picha gani tena?
Nige zile picha. Ya, ngoja tupo hapa tuzungumze taratibu. Kuna picha hapa zipo, mimi nimeziona. Kuna picha hapa jamani. Haya, wewe umesema huyu ni shemeji yako.
Ndiyo shemeji yangu.
Haya. Hebu iangalie hii picha. Ni kweli hii picha ya mtu na shemeji yake hii?
Blaza, hii inaweza ikawa AI unakwambia.
AI, kuna AI gani ya hivyo?
No, no, sikia, sikia. Dodo, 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 subiri.
Sikiliza, Dodo, sikiliza, Dodo, sikiliza.
Tushike.
Dodo, usinani. Subiri.
Dodo, sikiliza, sikiliza Dodo.
Kitu gani? Wewe AI gani?
Dodo, nisamehe.
Dondosha mic.
Dodo.
Kijana basi.
Dodo, nisamehe. Haya maswala ni ya kuongelea nyumbani. Dodo, nisikilize basi.
Subiri basi Dodo, hem kaa.
Dodo, nisikilize.
Kaa chini kwanza, kaa chini.
Dodo, nisikilize mimi ninachoongea.
Kaa chini.
Sikiliza ni mwanaume.
Haya maswala yalikuwa kuongelea nyumbani Dodo.
Maswala gani ya kuongelea nyumbani mwanaume ni muuni?
Sasa kaa, kaa, no, no. Subiri, subiri.
Sikiliza Dodo, sikiliza.
Umeona?
Nisamee mimi.
Subiri, Kama okota mic, okota mic, okota mic.
Nisamee mimi. Nisamee mimi
Subiri Dodo, Dodo subiri kwanza Dodo.
Wewe mwanaume wewe.
Iweke vizuri.
Wewe mwanaume wewe.
Dodo, msipigane Dodo. No no no.
Dodo, Yaani umechukuliaje?
Dodo, nisikilize.
Umenionaje nakuuliza eh?
Kaa kwanza.
Umenionaje? Yaani unanionaje? Mimi sikulizishi. Kwani utembee na rafiki yangu?
Au ilete.
Kwani utembee na rafiki yangu? Yaani inaniuma.
Msipigane. Iweke kwenye shati. Dodo msipigane. Dodo,
Dodo, sikiliza basi.
Dodo no, Dodo, kaa basi kwanza, kaa kwanza. Dodo, no, no, msipigane.
Dodo, Dodo,
Kaa, kaa chini.
Umechukuliaje?
Kaa chini, shuka.
Nisamehe mimi Dodo, Dodo nisamehe mimi. Dodo sikiliza basi.
Nikusamehe kwa kufanya upumbavu. Unaona ulichokifanya kiko sawa eh?
Kosa ni kurudia kosa Dodo, nisikilize.
Kwani ufanye hivyo eh?
Nisamehe mimi mpenzi wako.
Mtu kaeni chini. Hebu acheni hizo basi.
Dodo. Dodo. Dodo nisikilize mimi mpenzi wako.
Kuna kitu gani mimi nilichokukosea?
Najua.
Hem, niambie. Hivi ni kwa nini wanaume mko hivyo?
Nisamehe mimi Dodo.
Kwa nini uliziki?
Dodo niko chini ya miguu yako. Dodo nisamehe.
Nilikuwa sikulizishi.
Dodo nisamehe.
Wewe unafiki.
Nimekosea, nimekosea basi nisamehe.
Unapiga magoti ya nini unafiki?
Nisamehe Dodo.
Acheni hizo.
Anaogopa.
Dodo mpenzi, Dodo mpenzi wangu nisikilize.
Wewe unaogopa bana.
Dodo mpenzi wangu nisikilize basi.
Punguza mizuka tuongee basi kwanza. Punguza mizuka tuongee. Kaa, kaa, kaa. Dodo.
Tunaongea nini? Ukweli ndio ushajulikana. Tunaongea nini hapa?
Fanye vurugu, tulie basi kwanza.
Hapa tunaongea nini? Kila kitu kishajulikana.
Kwa hiyo Kila kitu kishajulikana ya. Hemu, kwa sababu ukiendelea kujipanikisha hivyo utaumia wewe, utajiumiza. Sawa.
Sijipanikisha, ni na hasira.
Sawa.
Dodo.
Hasira sana. Yaani naomba ukae kimya usiongee. Yaani naomba usiongee chochote. Dodo jina nilopewa na wazazi wangu, usiongee chochote.
Sawa.
Yaani umenitoka. Unajua umenitoka. Sina namna wewe mwanaume. Mwanaume mchafu kama nini? Yaani umekosa wanawake wengine mpaka utembee na rafiki yangu eh? Mimi sikulizishi. Hmm? Nakuuliza sikulizishi?
Unalizisha.
Sasa kwa nini unatembea na rafiki yangu?
Nimeomba msamaha Dodo, nisamehe.
Msamaha nini? Msamaha kinafiki, msamaha kinafiki.
Nisamehe, Dodo,
Wakati unafanya kwa nini hukuniuliza? Ungeniuliza ili uone nitakwambia fanya au ufanye. Unafanya Kafanya makusudi hapa.
Msipigane. Msipigane. Dodo, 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 msipigane.
Dodo, nisikilize basi.
Dodo msipigane.
Msamaha nini?
Msipigane.
Msamaha kinafiki. Hata kunicholesha wewe.
Mimi sikucholesha.
Unanichosha chosha kijinga. Wakati unafanya ujinga wako umejua kabisa umefanya ukiwa na akili timamu. Una wewe, yaani usinivuruge. Niache kabisa.
Msipigane. Dodo tulia.
Yaani usinivuruge.
Tulia. Kwa hiyo mwanangu una akili kama umetembea na Zuu, si ndio?
Kweli. Sema
Una akili umetembea na Zuu.
Ni kweli nimetembea naye.
Umetembea naye.
Ndio.
Ulikuwa unakataa nini mwanzo?
Sema Zuu mwenyewe ndo alikuwa ananitaka.
Mimi ndo nilikuwa nakutaka tena.
Zuu ndo alikuwa
Mkubwa wewe.
Wewe mwenyewe ndo umenifuata, umenitongoza. Mimi sijakutaka. Wewe ndo umenitongoza. Mimi sasa hivi ndo nimekutongoza wewe.
Unaniamini mimi unamwamini rafiki yako?
Wewe yaani wewe unajua ndo umesababisha yote mpaka sasa hivi nagombana na rafiki yangu, ushaniharibia maisha yangu unajua.
Mimi nani kamharibia maisha ya mwenzake?
Hem, sikilizeni kwanza. Nyie sikilizeni. Mimi sitaki nyie mwanze kuzozana, sawa? Ulichokuwa unataka kukijua umeshakiprove tayari, wameshakubali. Huyu katembea na huyu fresh. Ah, mtu na shemeji yake tayari wamesha date. Aya, wewe kama wewe ambaye ndio ulikuja ukataka nikusaidie kwa hili. Aya, una uamuzi wako wewe ni upi? Kwa hiki kicho ambacho kishatokea tayari, unaamua nini?
Yaani kuanzia leo naomba usinijue. Umenisikia Ima?
Dodo.
Kuanzia leo naomba kila mtu abaki na mipaka yake. Umenielewa? Alafu na wewe Zuu, we maraya wewe. Wewe Zuu, wewe ulokosa mwanaume wa kutembea naye. Kuanzia leo naomba ukae mbali na maisha yangu. Yaani ukiniona nione kama kituo cha polisi. Yaani naomba ukae mbali na mimi.
Mbali.
Nisikilize Ima. Wewe unisikilize.
Mbali.
Naomba yani uje nyumbani kila mtu achukue kitu kinachomhusu. Mimi na wewe basi.
Huko Dodo.
Sina shida na wewe.
Huko Dodo basi.
Unaona sasa mambo yako.
Wewe ungenyamaza.
Siwezi.
Wewe ungenyamaza.
Yaani wachafu nyie. Hapana.
Dodo, usifikie huko, usifikie huko.
Unaona mambo yako sasa. Umeshaharibu kila kitu.
Hebu nisikilize. Hebu acheni hizo basi. Kwani mna shida gani?
Unaona tushaharibu hapa bado sijui. Sikiliza basi.
Tushaharibu, tushaharibu nini?
Tusubiri. Dodo nisikilize mimi. Nisikilize mimi ninachokuambia, usifikie huko sawa?
Ahadi zangu za kunioa ziko wapi? Ziko wapi ahadi zangu?
Na kuoana.
Dodo, sikiliza basi.
Dodo.
Sikiliza basi.